Naam, kwa hivyo Khazinatul Qadima ni kitabu kizito, sawa? Ni kitabu ambacho kina siri nyingi, ni kitabu ambacho endapo utakapokuwa unakitumia kitakuletea faida katika kazi zako. Wewe mtabibu hautakiwi ukikose kitabu hiki. Naam. Jambo la pili, kuna kitu kinaitwa Sarful Umari katika kitabu hicho cha Khazinatul Qadima. Sarful Umari ni dua ambayo inaondoa viumbe vibaya wakati unapotaka kufanya dua. Sawa? Kuna dua endapo unapotaka kuzifanya, sawa? Kuna majina ambayo unakuja kuharibu ile dua ili isilete majibu. Sasa ili yako wewe kuwafukuza wale majini wasikuletee matatizo katika dua zako, wasije wakaharibu dua yako, unasoma Sarful Umari. Sasa ndio ukisoma kile kitabu baada ya tahsili Khazinatul Qadima, baada ya tahsili wamekuwekea pale Sarful Umari ya kwanza, ya pili, ya tatu na ya nne pia wamekuwekea pale. Kisha zile kila Sarful Umari ina kazi zake. Sasa endapo utakapopata kitabu hiki ndio utakisoma, utakijua hiki kitabu maajabu yake na siri zake ni zipi. Sasa ukitoka hapo, ukitoka katika hiyo Sarful Umari, kuna dua ambayo ya kuita kudama katika siku ya Ijumaa. Yaani unakaa ule usiku, leo ni Alhamisi, usiku kama wa leo mida saa 6 usiku utasoma Masha Allah mara ngapi? Mara 1000. Kul huwallahu mara 66. Kisha unasoma ya Allah mara 1000. Wakati huo mida ngapi? Saa 6 za usiku. Ukiwa umewasha ubani wako, mishumaa yako, udi wako, utaona kuna kudama atakutokea. Baada atakapokutokea, mtakuwa mnaweka ahadi wewe na yeye, basi anakuwa ni mfanyakazi wako. Basi hicho ni kitabu cha Khazinatul Qadima umeweka pale. Lakini sio hivyo peke yake, kuna dua za Jaljaluti. Jaljaluti, kuna Jaljaluti al-Sughra na kuna Jaljaluti al-Kubra, nazo pia zimewekwa pale na faida zake zote ziko. Hasa ukitaka kupata faida zake kiupana, Jaljaluti al-Sughra faida zake, kila ubeti mmoja una faida gani? Tafuta kitabu kinachoitwa Mambau Usulul Hikma. Ni kitabu Mambau Usulul Hikma kimebeba vitu vingi, kila siri ya jina moja umeweka pale. Sawa, hicho ni kitabu cha Mambau Usulul Hikma na Jaljaluti ameweka pale. Lakini sio hivyo peke yake, sio hivyo peke yake. Kuna kitu kingine nitakufahamisha. Naam, ningeishia hapa, tukutane mara tatu nikufahamishe kitu cha kingine ambacho wameweka wanazuoni katika kitabu hicho. Wa assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.